Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia mwisho wa video hii nitaweka listi ya baadhi ya spare ambazo unaweza ukazipata kwa Kenny Tech kwa bei che kabisa.
Naendelea na kuonesha live nikiwa natengeneza kitu, na leo tupo na hii sabufa. Sabufa hii inaitwa Alitop. Kwa hiyo hii sabufa ni ya kati, sio zile kubwa sana, ni redio za kati, ni sabufa ya kati. Alafu mwenye nayo amesema haiwaki. Hapa nimechomea kwenye umeme, umeona, nimechomea kwenye umeme na huku iko on, lakini sabufa haiwaki. Kwa hiyo tunaenda kufungua kwenda kuangalia shida iko wapi na tunaitatuaje. Okay, nishaifungua kama mnavyoona hapo, nimefungua nati zote. Sasa naenda kufungua ndani. Yeah. Sabufa yetu ndani ndio iko hivi. Mnavyoona sabufa liko hivi ndani. Ina power supply. Hii power supply ni ya voti 12, alafu then ina motherboard. Motherboard kama tunafahamu kazi yake, lakini kwa sababu haiwaki, basi tunaenda kuangalia kwenye upande wa power supply hii hapa. Kwa hiyo tunaenda kufungua hii power supply. Yeah, hii hapa. Hii ndiyo power supply yetu voti 12. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwa nini haiwaki, na tutaenda kupima hapa. Umeona hapa, maana hapa ndiyo voti zinatoka zinaenda kwenye motherboard. Kwa hiyo tunaenda kuangalia hapa, je, voti zinafika hapa? Nimeweka kule mbele, nadhani inaonekana. Tutaangalia voti kama zinafika. Kwa hiyo tunaangalia voti kama zinafika hapa. Voti hazifiki kule. Umeona? Hapa napima, hamna kitu. Tuangalie, je, umeme unaingia? Nimeweka hapa kwenye AC 750. Kwa hiyo tutaangalia umeme kama unaingia, kwa sababu umeme huku mbele hautoki. Tuangalie kama unaingia huku mbele, huku nyuma huku. Naangalia kama umeme unaingia hapa, umeme unaingilia hapa. Kwa hiyo tunapima kwenye mguu huu na huu kama umeme unaingia hapa, mguu huu na huu. Umeona? Kule inatupimia 220. Kwa hiyo hiyo ikiwa inamaanisha nini? Kwamba umeme unaingia. Kwa hiyo umeme unaingia kwenye power supply ila hautoki. Kwa hiyo njia rahisi ya kufanya ni kuitoa hii power supply yote na kuweka nyingine. Hii ni njia rahisi kwa sababu inafahamika hii ni volt 12. Kwa hiyo unachukua power supply yoyote ile yenye volt 12, kama ni ya power supply zile za kwenye vingamuzi, kama cha Azam, cha DStv, cha wapi, unachukua ile, unafungua ndani, unachukua ile ubao wa ndani, unaweza ukaja ukaweka, ukawasha vizuri kabisa, tawaka redio yako. Lakini kwa wengine wanaopenda kukomaa, unaweza ukaendelea kuangalia shida iko wapi. Kama mnavyoona hapo, nimebadilisha nyingine. Hii mimi nimechukua adapter tu ya kawaida ya kwenye vingamuzi, nimeichukua, nimeifunga kwenye redio yangu kama hapo. Sasa iko fiti, naenda kuiwasha ili wote mshuhudie. Yes, kama mnavyoona hapo redio imewaka na iko fiti kabisa.